Production. Hapa ndipo elimu, director Wezo anakupa ujuzi halisi. Editing, shooting, graphic design, motion graphics kali, future yako ina shine. Production. Chukua nafasi sana na teknolojia tunafanya biashara.
Yes, mambo vipi guys? Leo ni sehemu ya 4, ifahamu CapCut vizuri. Jifunze namna gani ya kutumia CapCut. Sasa leo kwenye hii sehemu ya 4 tutaenda kuangalia namna gani tunaweza tukatumia hii effect ambayo unaiona kwenye screen yako. Hii video kama unavyoiona kuna effect nimeweka, lakini pia unabidi utofautishe kati ya transition na hizo effect, japo kama zinaendana endana hivi, lakini kuna vitu viwili tofauti hapa. Huko CapCut wametengeneza hivyo. Kwa hiyo sasa nisikucheleweshe sana, mimi nazitoa hizi hapa ambazo nilitengeneza, ambazo ni hizi hapa, hizi hapa, hizi effect ambazo niliweka huku, mimi nitazitoa, halafu nitakuonyesha namna gani ya kutengeneza hiyo ambayo nilivyofanya mimi na kupata matokeo. Sasa tutafanya kitu kimoja, mimi nitazitoa, nitazifuta kama hivi, alafu moja kwa moja hakikisha kwanza video zako umezikata kama hivi, umekata, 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 yani ulivyotengeneza nadhani wewe mwenyewe unajua umeundonda video yako vizuri. Basi unabidi sasa uweke zile effect. Effect sio lazima uweke hapo kwa kuingia video nyingine, hapana. Hata hapa tu unaweza kuweka effect yako. Twende kwenye sehemu ya effect, nita click hapa mara moja, nitakuja kuangalia effect ambazo mimi nazitaka niweke kwenye hii video yangu. Sasa tufanye kitu kimoja, tuanze review hii sehemu ya effect. Sasa ya kwanza labda tukisema click hapa tutapata matokeo, tunaanza kuona inafanyaje kazi kama hivi, nadhani naiona. Kwa hiyo unaweza kuchukua moja kwa moja hii effect ukaweka hapa, na ukija kuplay video yako unaipata kwa muundo huu hapa, nadhani nauona hivi, yes, hivi. Basi ukishaweka hivi hapo unakuwa ushamaliza. Hii ni effect ambayo ulitaka iwepo kwenye hiki kipande, sijui tumeelewana. Unatoka kwenye kipande kingine, angalia effect nyingine tofauti, labda kama hii hapa. Naona tuseme hii hapa, hii hapa, lakini hii mimi kwangu bado sijaipenda hii. Kwa hiyo naweza nikaangalia nyingine, naweza nikaangalia nyingine. Hii hapa naweza nikaangalia na yenyewe ipoje. Kwa hiyo lazima uclick kwanza ili ikuonyeshe jinsi ilivyo, na wewe ndio unaweza kuchukua ukatumia. So hebu tupande juu, kuna nyingi sana zipo ambazo, yes, tushuke. Kuna nyingi tu, nikiklik hapa nakutana na hii nyingine tofauti. Kwa hiyo lazima uangalie, uangalie ili uweze kutumia. Sawa, acha tuangalie zingine tofauti. Hii hapa ninapo click hivi maana yake inajidownload. Kwa hiyo ukisha download mara moja tu, baadaye zenyewe tu itakuwa inafanya kazi kwa sababu ulikuwa usha download tayari. Kwa hiyo hii unaweza kuchukua ukasema uweke hapa. Ukija kuplay unaangalia na effect ambayo unataka kuweka, kwa sababu unaweza kuweka effect hata iendani na hiyo sehemu ambapo unataka kuweka hiyo effect. Pia una uwezo wa kuipunguza iwe kidogo tu, yani icheze kidogo sana. Kwa hiyo unaweza kuweka hapa iwe inacheza tu kidogo hiyo effect yako kama hivi. Yes, japo hizi zingine mimi niliweka toka muda kipindi na edit hiyo video yangu, lakini hii hapana. Ngoja tuangalie nyingine tofauti. Yes, kwa mfano kama hii pia ni nzuri pia. Acha tuidownload kama hivi ili tuweze kupata matokeo mazuri. Yes, hii hapa ndio inaweza kukaa hapa ikakaa unyama sana. Hii hapa. Kwa hiyo hii moja kwa moja itakuwa inakuwa hii hapa hii. Yes. Unaweza kuweka kwa hapa. Ili inapoingia kipande kingine hii effect inaonekana kama hivi. Yes. Ya, sawa. Tuangalie zingine tofauti. Ziko effect nyingi sana ambazo wewe zitakutengenezea mazingira fulani hivi mazuri. Yapo. Tuangalie nyingine tofauti. Nyingine tofauti. Hizi humu effect ziko nyingi sana. Kwa hiyo inategemea tu na wewe unataka kupata effect ya aina gani, kwa sababu ni nyingi ambazo huwezi ukamaliza kwenye video moja ukasema eti nimemaliza kuzitumia. Hapana, zipo nyingi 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 sana ambazo wewe unaweza ukatumia kivyovyote wewe unavyotaka. Kwa hiyo kuna effect moja hivi iko hapa, zinaamini zitatufaa sana. Click hii hapa, hii bado ya karatasi fulani hivi. Kwenye video, kwenye TV wengi wanapenda kutumia kwenye masuala ya graphics.
Sasa hapa tunafanya music video. Music video tunafanya hizi, hapana. Tunafanya music video. Yes. Yes, hapo tutapata, zipo za aina nyingi. Lakini kama hii sport, hii ni sport, masuala ya sport, mpira na nini, unaweza kutumia hii. Hiyo hapo sisi tuangalie zile ambazo za Kinyamwezi kwa ajili ya music. Ukibonyeza hii hapa, ngoja hii hapa pia unaweza kutumia. Sawa, hii hapa unaweza kutumia kitu kimoja tu, ukafanya kitu kimoja ukaweka hapa, lakini pia ukapunguza, yani iwe faster, isichelewe, kwa sababu ikiwa ndefu na yenyewe inaboa kama hivi. Unaona, tuseme hii inaweza kukaa kwa kaa hapa ikawa ina moja kwa moja. Yes. Yes, napandisha weka hapa vizuri. Tuangalie nyingine hapa ili tuweze kupreview baadaye. Tukliki hapa. Hizi zinafaa sana kwenye music video, kwenye masuala ya movie za kutisha tisha. Yes. Hii hapo inakaaje hapo? Tukiplay tunapata kitu kama hiki. Yes. Sawa. Tumalizie na huku mwishoni kabisa kuna effect moja hivi. Hiyo ndo naitamani ikae mwishoni huko kwa sababu ni effect fulani hivi inavutia. Ina makeke kidogo. Kwa wale ambao wanafanya filamu pia inawafaa sana kama hii ambayo inakuwa hivi. Inafunguka kama hivi. Kitu kinakuwa kimemaliza. Kwa hiyo hii ni njia nzuri sana kama unatumia CapCut, uijue namna gani ya kutumia hizi effect ili upate matokeo yaliyokuwa mazuri kwenye video zako, kwa sababu ukitengeneza effect kwenye video zako, so kuna vitu fulani hivi mtu achoki kuitazama ile video. Sijui tumeelewana. Kwa hiyo hapa kwa mfano kama hapa achoki kuitazama ile video kwa sababu inakuwa na vitu vingi sana. Kwa hiyo wewe ni mtu ambaye sasa unabidi utengeneze creativity wewe mwenyewe ili kupata kitu kizuri kwenye video zako. Usipotengeneza kitu kizuri, by the way, huwezi kupata. Lakini pia hapa tunaweza tukaongeza kitu kimoja, tukaongeza hii video kwa hapa ili tuongeze effect nyingine. Tunaweza kuongeza assault, tunaweza yes, tunaweza kuongeza hapa hivi kama hivi. Yes, Hii hapa tunaweza tukasogeza hapa ili ije iangukie kwenye hiyo video nyingine. Naweza kusema hivi tap. Kwa hiyo hapa mara moja na kuwa hivi. Yep. Inakuja hivi safi kabisa. Kwa hiyo moja kwa moja inakuwa effect zako ushazipangilia vizuri kabisa. Kwa hiyo unapata kitu kama hiki ambacho nakiona kwenye screen yako. Mimi naamini kuanzia mwanzo wa video mpaka mwisho wa video nimekufundisha kitu kikubwa sana ambacho kitakusaidia pia kwenye video zako. Naamini hivyo. Lakini pia kama umelipenda somo la leo, basi unaweza ukadondosha comment yako hapa. Kuna watu wengi sana waliniambia, Director Wezo, naomba utufundishe namna gani ya kutoa background kwenye CapCut. Sehemu ya 5, na hiyo nadhani ndo nitakuwa ya mwisho mimi kuwaelekeza CapCut, kwa sababu by the way vitu vingine hivyo mmeelewa, lakini hii sijajua. Lakini hii sehemu ya 5 nataka niishie hapo, alafu tutaendelea na vitu vingine. Sasa tuendelee kwa hapa, labda hii unaweza kufanya hivi kupitia CapCut, unaweza kufanya hiki kupitia CapCut, lakini sehemu ya 5 nataka iwe mwisho kabisa kumaliza final ya ifahamu CapCut vizuri. Lakini pia hapo kwenye hii video ya mwisho tuweke effect fulani hivi. Tunaweza kuweka hata hii hapa effect ikawa inatuletea kitu kama hiki. Yes, yes. Yeah. Tunaweza tukapunguza kidogo ili tupate kitu Kwa hiyo itakuwa kwenye effect fulani hivi. Yes, nimaliza, inakuwa hivi. Hapa inakuwa ya Kinyamwezi. Kwa hiyo naamini kuanzia mwanzo wa video mpaka mwisho wa video, so umejifunza kitu kizuri, na naamini pia umeingiza madini fulani hivi ambayo yatakusaidia wewe kutengeneza video yako ivutie, namna gani ya kuweza kutumia hii CapCut, ukaweka effect zako vizuri, kitu fulani hivi amazing. Lakini hii sehemu ya tano itakayofika nitawagusia kwenye swala zima la video pro, ni unatengeneza video za kusimama zile za Instagram, TikTok, na namna gani ya kuweza kuexport, na vitu vingine ambavyo cha tatu nitaelekeza namna gani ya kumove background kwenye CapCut hata kama umeshoot kawaida. Bwana, napenda sana guys, tukutane kwenye somo lingine ambalo linakuja. Asanteni sana, bye bye.
Production, production. Hapa ndipo elimu, director Wezo anakupa ujuzi halisi. Editing, shooting, graphic design, motion graphics kali, future yako ina shine. Production, production. Chukua nafasi sana na teknolojia tunafanya biashara.
Je, unataka kuwa video editor wa kulipwa, si wa majaribio? Director Wezo anatoa mafunzo binafsi one-on-one ya CapCut, mobile na PC, Adobe Premiere Pro, After Effects, Motion Graphics, Photoshop, design na branding. Mafunzo darasani na online. Kila mwanafunzi anapangiwa muda wake binafsi. Mafunzo ya vitendo, real projects hadi uelewe. Ada, shilingi 350,000 kwa mwezi. Nafasi ni chache, wanafunzi serious tu. Wasiliana na Director Wezo, WhatsApp 0780200534. Pia unaweza ukapiga kawaida kwa namba hiyo hiyo. Utampata kwa wale ambao wako tayari. Anapatikana Dar es Salaam Kimara. Mwisho, kwa mitandao ya kijamii utampata kwa jina la Director Wezo. Wote mnakaribishwa.